Mwisho wa hotuba yake shekhe amesema ni vizuri kila mmoja kurudi kwake yeye mwenyewe binafsi, ajitathmini, aone alivyo sasa, na pengine aangalie kabla hajaingia kwenye ibada ya swala, na wakati yuko ndani ya ibada ya swala sasa anafanya, ana mabadiliko gani? Na kipimo kizuri ni wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine yeyote aje akupime, kwa sababu kwa mwanadamu yako yanayodhihirika ambayo tunayaona wote, lakini kuna mengine hayadhihiriki anayajua yeye mwenyewe. Na kwa bahati nzuri nafsi yako haijawahi kukudanganya hata siku moja. Hata siku moja nafsi na uadilifu haikudanganyi. Mimi naweza kukudanganya, mimi niko hivi, lakini sivyo nilivyo. Lakini nafsi haikudanganyi. Allah anasema katika Qur'ani, katika Suratul Qiyama 75 aya nambari 14, kwa msaafu nilosomesha wa mimi. Sasa si itakuwa ni aya ngapi na sura ya ngapi, lakini kama itakuwa ni sawa basi ni aya hiyo. Na nimejaribu sana kuwa nazungumza kurudia rudia, maana mimi mara nyingi ninaposoma na huwa nakuwa mkorofi kwa walimu wangu, lazima nimuulize hicho unachonifundisha ni sura gani na hivi sasa tunasoma aya ya ngapi hiyo, ili iwe ushuhuda pale ninapozungumza. Kwa hiyo mkienda kutazama hamkuiona kwa maana ya hesabu, kosa itakuwa kwa mwalimu wangu, lakini kwa maana ya jinsi ya kusema vivyo hivyo. Ndugu zangu, Allah anasema katika hiyo aya, balil insanu ala nafsihi basira, nafsi ya mwanadamu yenyewe inajua, yenyewe inaona. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua, mimi bwana, kusema kweli ni kweli watu waniona na swali na kuwa mnyenyekevu na taratibu katika swala, nafuata na ushui, lakini hakuna muongo kama mimi. Nafsi yako inajua. Na mimi katika watu wasiojua kusamehe, mimi ni nongwa, mtu wa nongwa.
Ndio, tayib tayib tayib.
Na hata katika majumba yetu wengi wakati mwingine madamu tumetoka tunaombewa tusirudi,
Rudia kwenye nongwa hapo,
tuna matatizo ya magugu. Yaani imekuwa ni changamoto, neno moja mtu anarudia wiki nzima, nongwa hazimuishi.
rudia kwenye nongwa sana, kaa sana kwenye nongwa, kaa sana na kutunza.
Maeneo haya inatajwa kwamba ndio maeneo yanayosumbua sana majumba yetu na pengine hata makazini, husababisha baadhi ya watu kuhama kazi au kufukuzwa kazi kwa sababu ya manongo ya mabosi.
Kaa sana kwenye nongwa. Kila
Kwa hiyo hali ni hiyo. Sasa unajipima, unajitazama, nimehama kwenye majambo haya, kwenye kila pungufu lako unajitazama. Sasa nimalizie kwa kusema haya, ndugu zangu, kama ibada lengo lake ni kutubadilisha, na Mwenyezi Mungu kazileta ibada hizo kwa mipangilio, kwa lengo hilo hilo la kujitengeneza. Tumekuwa tukiswali na hapa tunaukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wenyewe lengo lake ni hilo hilo, kwa sababu mwisho wa yote Allah anasema lengo kubwa la'alakum tattakun, upatikane uchamungu. Uchamungu ni nini? Uchamungu ni pamoja na kujiepusha na hizo nongwa, si ndio?
ndio.
Lakini uchamungu ni pamoja na kujirekebisha tabia zile za uchoyo, kiburi. Sasa ajabu ya ibada hii ya saumu inatufundisha zaidi na kusisitiza kwenye kuacha. Inatutengeneza tuwe wazoefu na tuwe wepesi wa kuacha. Kama Mwenyezi Mungu amesema acha zinaa, acha uchoyo, acha kiburi, acha hizo nongwa tunazosema. Lakini katika mwezi huu ajabu yake Allah anakutaka uache mpaka cha halali.
Allah Allah Allah.
Kile cha halali utakiwa uache. Acha kunywa juice, soda, maji. Acha kula chakula chako, nyama na vitu vingine. Acha matumizi ya mke halali kabisa. Make mchana mashallah, ukiona ueleweki unalegeza koo. Unaingia mahali nyumbani, vipi nyumbani wapo hapo watoto wamerudi shule? Hapana, hawajarudi. Aisee, mimi narudi mara moja hapo, kuna kanzu nimesahau. Kumbe kanzu yenyewe ni yeye.
Lakini mchana wa Ramadhani haya yote umeambiwa acha. Lengo ni nini? Kwa maana ya kwamba kama Mwenyezi Mungu amekufanyisha mazoezi kuacha vya halali na umeweza kwa muda wa siku 30 kufanya hivyo, mantiki iwe rahisi kuacha mabaya nyakati zozote zile. Umefaulu kuacha jema, umefaulu kuacha halali katika nyakati ulizoambiwa usitumie halali hiyo, iweje tena ngumu kuacha baya nyakati nyingine? Na katika namna ya kujifunza watu kuacha, kuna watu wameoa mwezi Rajabu ule mpaka Shaabani mpaka hivi leo watu wanamalizia kuoa kwa lengo la kuacha zinaa. Kuna ambao hawakuoa lakini wameshawahamisha vimada wao kuelekea Kisukuru huko Gogoba na mahali pengine kwa lengo la kuacha hiyo hiyo uchafu. Kwa hiyo mantiki imelenga katika kuacha, kuacha, kuacha. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani unataka tufanye hivyo. Hivyo basi jipime, kesho unaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii leo tunavyozungumza ukoje katika tabia zako, ukoje? Maana shekhe ametutaka tufanye tathmini. Unaanza ibada kesho, kwa sasa ukoje? Umeanza kujisafisha, kujitakasa ili iwe rahisi basi na uwe miongoni mwa waliofanikiwa kupata yanayohitajika kupatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu hata ukienda na donda lako hospitali, hatua ya kwanza itakuwa ni kulisafisha donda hilo, kuondoa gamba ili ile dawa ikae sawa sawa. Sasa wewe ushaanza hiyo deki ndani ya nafsi, umeshaanza kujifunza na tabia. Na tazama Mwenyezi Mungu anavyotaka tuache uchoyo. Anasema kwamba kipindi hiki unapomfuturisha mwenzako, basi thawabu zinakuwa nyingi zaidi. Unashawishiwa kwenye kuacha uchoyo, kuacha ugumu, kuacha ubahili. Hakuna mahali popote penye sifa ya wale wanaopokea. Sasa ndugu zangu, tujitahidi, kwa sababu wengine tuna tabia mbaya mpaka tumezoeleka kwa tabia hizo. Hata kama si wewe siku hiyo uliofanya, unaonekana wewe ndio umefanya. Hata kama watu hawana ushahidi, wana uhakika ni wewe, kwa sababu ndio tabia yako. Mfano mzuri namalizia kwa yule kijana ambaye yeye ni mwanafunzi wa shule, lakini kuna Ijumaa moja ambaye ndio mwisho wa siku ya kuhudhuria vipindi shuleni, yeye hakwenda, alikuwa anaumwa. Na ushahidi wake kaenda nao kutoka kwa daktari, kweli alihudhuria hospitali. Na hata mamake alipiga simu kwa mwalimu wa darasa, huyu leo anaumwa. Lakini Jumatatu alipokwenda shule, katika orodha ya waliopiga kelele na wanatakiwa pewa adhabu, naye yumo. Akasema, mwalimu, lakini mimi mbona Ijumaa sikuja? Na ushahidi ni huu, mimi nilikuwa naumwa na mama alitoa taarifa. Kamwambia, sikiliza, mimi ninapokujua wewe ungekuwepo kelele hizi ungepiga tu, kwa hiyo umo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kalmataini.